Mpira unalipa, mpira unalipa kwa sababu vitu vingi nimevipata kupitia mpira. Yani mshambuliaji yoyote nafikiri anapokuwa uwanjani sifa yake kubwa ni kupata goli. Kwa hiyo kama unafanikiwa kufunga nafikiri yani ni jambo umefanikiwa katika mechi hiyo, umefanikiwa kama mshambuliaji. Unapokuwa unacheza na timu kubwa, kuna vitu vingi wao wanakuwa wako zaidi yenu. Yani in short ni kwamba wao wanakuwa na quality kubwa wakiwa uwanjani kuanzia mchezaji mmoja mmoja tofauti na nyie. Kwa hiyo kitu kikubwa kinachoweza kufanya nyie kuweza kuwawini wale ni kuwa kama timu kwa pamoja. Yani kuweza kujiunga kama timu kwa pamoja, kupambana kwa pamoja na kuweza kuweka nguvu zote kwa pamoja, kwa sababu wao tayari wana advantage kwamba wao ni wakubwa. Kwa hiyo akili yao wanavyokuja uwanjani kwamba sisi tunakuja kushinda hii mechi, tofauti na nyie mnavyoingia uwanjani kwamba sisi tunaenda kupambana hii mechi tushinde. Unaona ya. Sisi bwana, performance inaonekana kwenye mechi zote, ila in short tu ni kwamba watu wanafuatilia sana tunapocheza na mechi kubwa tofauti na mechi ndogo, ila performance ya Mashujaa kama unafuatilia kuanzia mechi hizi ndogo hadi mechi kubwa ni ile ile, ila tu uangaliaji wa watu ndo. Kwa nje ya Tanzania napenda kucheza na Samatta, mchezaji ambaye napenda kucheza naye, na mchezaji ambaye kwa jinsi nilivyokuwa namwangalia anavyocheza, ni mchezaji ambaye nilikuwa natamani. Kwanza napenda kuinspire watu wengine. Yeah. Napenda niwa inspire watu wengine kwamba inawezekana. Yeah. Kama mimi nimeweza kufanya basi na wao pia wanaweza kufanya. Kama kuna mtu anachipukia kucheza, anatamani kutoka kwenda kuhaso nje, anatamani kuhaso hapa, anatamani kucheza labda kufika kwenye kiwango fulani cha mpira ambacho labda mimi nimefikia au watu wengine wamefikia. Kwa hiyo kikubwa sana napenda kuinspire watu, napenda kuwasupport pia kama kuna vijana, kuna yani madogo anachipukia kwenye kucheza. Kwa hiyo ni kuwa inspire tu zaidi sana sana mtaani kwangu na kuwasaidia.
Ukiwa kambini, ukiwa mazoezi, mchezaji gani ambaye ni mshikaji wako sana?
Baraka Mtui.
Baraka Mtui.
Yeah.
Huyu mwamba wa wapi?
Baraka Mtui. Baraka Mtui mzaliwa wa Zanzibar. Yeah.
Mbona yaani kama koo yangu vile?
Kweli kabisa.
Baraka Mtui ana sifa gani mpaka ukaamua kumweka rafiki yako, mtu wako wa karibu sana?
Ana sifa ya urafiki, mkarimu, mcheshi, mshauri mzuri. Yeah.
Kwenye timu yenu ni mtu gani ambaye huwa anapenda sana matani, muda wote anapenda sana jokes?
Omari Kindamba.
Kwa nini?
Ndio yupo hivyo, ni mtu wa matani muda wote, anapenda kutania, jokes.
Seriousness?
Seriousness nafikiri Ame.
Yami.
Ame yuko serious sana.
Hivi kwa nini lazima kwenye timu mkute kwa mtu yupo serious au mtu yupo jokes au mtu ambaye hataki time na watu? Hivi kwa nini?
Makuzi na malezi tu, tunalelewa sehemu tofauti na tunakuwa sehemu tofauti. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo ni nature tu ya mtu ndio anakuwa hivyo.
Nje ya mpira wewe ni nani?
Nje ya mpira mimi ni baba na mtoto mmoja tu. Out of baba pia anafanya biashara.
Biashara gani?
Electronics na duka la electronics na kwa off napenda kutulia home, kuangalia movies tu, ku mix na washikaji, kakaa vilingeni, kupiga piga story basi. Natamani na malengo pia ya kurudi kumalizia elimu kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba mpira mchezo wa nguvu unaisha. Kuna kipindi fulani nitacheza na kipindi fulani nitamaliza. Ila elimu kama wanavyosema haina mwisho. Kwa hiyo utasoma hata ukiwa mzee, babu utasoma. Kwa hiyo mimi naamini kwamba nitapambana muda huu na mpira, utakaponitupa mkono basi nitaenda kumalizia elimu yangu nitakapokuwa vizuri inshallah.
Mimi naitwa Ismail Mohamed Mgunda, mshambuliaji wa Mashujaa FC na timu ya taifa Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Spoti TV. Asanteni, chao.